Naona hiki kamtitangwa hii hapa hii.
Masai Family.
Hapo si hapa hapa wanaita nani Mkokoa.
Nikiwa Mkokola ndio.
Kiwa iko huko.
Kweli sio iko huko.
Na huku ndio alisema kwa Masimbo afungue.
Ndio.
Sasa pale ulipaswa ufungue baba, kwa sababu mji huo unapanda. Unaona ile barabara ile inakuja.
Ndio.
Ulipaswa upate eneo mapema.
Ni kweli. Na lile eneo letu pale unapoona ile ile miti yenye rangi ya njano, yenye maua ya njano ile pale mbele pale, si unaona kuna mashamba mawili kutoka lile lenye miti yenye maua ya njano, alafu kuna lile lenye miembe miembe, lile ndio eneo letu.
Ndio. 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 Ile lenye miembe. Kwa ndio
Ehe, lile ndio eneo letu pale kileleni kabisa pale pana ekari 2 pale ndio za kwetu zile.
kule
Kwa hiyo sasa pale ndio tunatarajia kuanzisha, na yule ambaye tunataka kumjengea yuko kamji hapa hapa
hapa kati kwa ng'ambo hapa.
kale Kanyambo ambapo pale sasa tunataka kuweka kile kituo tunachokitoa pale nani hii Mikongo nani hii wapi pale Mikongoe ndio tunakileta pale.
Kwa nini mnachukua Mkongoe?
Kuna ile changamoto ile niliyokuambia siku ile kwamba yule aliyetukaribisha pale katuhama.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tunakileta pale, lakini tukiandaa kuweka makao yetu pale kwenye eneo letu.
Haya, na yule wa yote ile ni kwako.
Ndio,
Ukitazama kutoka Mtonga unaiona hizo chuo hapo na barabara ile inazunguka kanisa letu lile kule, unaona huo mlima hapa wote uko wazi.
ndio, ndio, ni kweli, ndio, uko wazi,
Kwa hiyo kijiji kilichoshika ni pale kwa Mkole, lakini hapa katikati hapa kutoka chuoni mpaka kule hapa pote pako wazi, panapaswa kukamatwa na hapo hapo.
ni kweli, pako wazi, ni kweli. Kuna kipindi na Baba Kena ni Mbuji tulikuwa tunapatazama pale kileleni pale
Pale chuoni
baada ya chuo kuna kale kakilele pale kale kamlima kale
kamlima aka kwenye nani kwa bati jekundu hapo.
pale kileleni pale, kwamba sasa nusu ya wanaotoka huku, lakini pia na ule mji unaojengwa pale kwa miaka michache tu pale patakuwa mji.
Pataamka sana, ndio sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunapatazama pale alafu kule nako Mtonga kwenyewe barabara ya Mgombezi
Kutoka Mtonga naenda mpaka Mgombezi, unaona ule umbali uliopo hapo katikati, palipaswa kuwa na kanisa.
ni kweli, ni kweli, ndio panaonekana vizuri,
Ukiwa mle ndani huoni, lakini ukiwa juu si hivi ndivyo unavyoona. Lakini hata Mgombezi yenyewe ukishafika, utoke Mgombezi uende Zavuza, kile kipande unakiona ni mji mkubwa kweli unakwenda, lakini katikati pale kote ni mji pale, lakini hakuna kanisa.
ni kweli. Pande pande inaonekana vizuri.
Haya, ngoshushe tuemwe wazo jetu. Inywi hamna maeneo inywi.
Ifi hatina maana kwa kweli.
Waja wahaka naona baba ninda inandai.
Ja mzee mwenye ni mzee yangu huko shimika huko. Huko shimika pia na yeye namfuatilia mausie ona zeze mkitinka ka yani tipate kasemo kibanda dua ni kama chumba kimwedu ama mzee vidahika mwana antu kwa vya family te ya family zetu na tabu nikamtegeza sana namba basi.